So msaada USAID iliisha. So ukimwi mnasema iongezeke.
But the research inasema Kenya na Nigeria. Ai, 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 ai.
Ndio.
Kuna story nitawaambia tu nyuma ya kamera. I know someone who does something chini ya maji.
Ah, hatutaki Moseri akuja hapa.
Yeah, naitwa Geoffrey Boseri.
Hizi vitu zako hizi za herbal.
Just mzee.
Alifungua ile kliniki yake.
True story.
So in the near future, the rate yenye, because Nairobi is a small bedroom.
True story.
If Nairobi is this and I hear Kisumu sasa ni worse. Nakuru sasa usiguze.
Oso Kisumu ni disco matanga.
Mombasa sasa ni kitu ingine.
Sasa tutakula wapi?
Si unapika madonna.
No, you just eat, eh? You just eat, but what you do,
You just eat. We eat too. Who is going to stay forever in this earth?
We kula tu.
one thing I think we need to practice is venye tunalipianga simu mdogo mdogo. I think watu wa coffin
Oh.
Yeah, definitely.
pia
Yeah, true story. True story. True story. Kifo ni kama uzee. Kifo ni kama uzee. Ni lazima.
wanafaa kukuja na hiyo, wanafaa kukuja because
Unasikia? Kifo ni kama uzee. Ni lazima.
Sasa kila siku 10 bob 10 bob.
The same way unajilipia health insurance. Why? Na hujagonjeka. Why? Because maybe unasema maybe I will get sick. The same way you should pay for your death
So I think that idea,
No, kuna death insurance.
insurance and funeral and
no, those people
Expenses.
jeneza.
no, hizi tent nini siku hizi almost maybe almost kila kijiji iko na tent yake. And again, no, okay, it's okay, wacha tukuchangie transport, but jisort coffin yako.
Na watu wanalipanga. Naona shosho yangu. Naona shosho yangu akisema, oh, sijui sijalipa nini ya kijiji 50 bob. Ndio hiyo hizo viti.
Kama sisi in case kuna shida, huwa tunatoa do inakata for food na anything. So just like tunalipianga simu mdogo mdogo. I think because you said hakuna, but we can't stop, it's already in the system. So because you said hakuna, so we need to adopt that you start paying for your coffin pole pole, just in case anything happens.
Mapema mapema sana.
Hata ipate kama maybe umelipa 70% of the fee, marafiki zako watakujazia hiyo 30.
Wanaweza malizia hiyo 30. So hakuna haja tuweke picha yako pale nje na ufa.
True story.
Yeah, no, just start early.
Na ufa tunaanza kimbiza watu kwa barabara.
I think watu wa coffin wanafaa kucreate your package so that at least wakufungulie watu account, because where we are going to from the research, where we are going to is very dangerous.
We are going to die. But mimi, I will stay forever by the grace of God.
So I think
I pray and rebuke whatever you are saying in Jesus'
Hallelujah.
because
Hallelujah.
name.
we are in a situation where we are exchanging the call of nature. The ladies are going on an upward trajectory, while the men are going on a downward trajectory.
And the men are going on
So you find older ladies, young men, older men, young ladies. So we are exchanging the ozone layer.
no, but the rate at which tuna exchange hapa nje,
Ozone layer.
You guys are in dangerous.
it's risky. Uko na yeye hivi, unamalizana naye 2 hours, ameshuka hivi, anakwambia na nyumbani kidogo ako Donholm.
You are in dangerous.
Ya dem moja anaweza, dem msichana moja anaweza service wanaume watatu in a day.
Analala Donholm, anaamuka.
So no, it's just a precaution from a brother to a sister or to another brother. I think we should be, because tough times are coming.
It's up to you guys. It's up to you.
Alafu uko tu pale, wewe uko tu pale, ro ro row your boat, na uko number 3.
Niliwawarn. But ro ro.
Because one test
You know when we say that rao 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 ya bet tiende
Row your boat.
because test nini HIV test kits, they are not cheap also.
dongo nyonoka wololo wololo.
Ni how much?
Nyinyi mkufe tu. Me, I don't give a damn about you dying.
Ni how much, man?
Eh?
Hii kitu ni how much?
No, okay, depending on place yenye unaweza buy, it is 500 plus per person ya kujipima AIDS.
Kit ya nini? What's the kit for? Why are you measuring yourself?
Siku hizi lazima uende VCT, sio lazima uende VCT.
Mbona unajipima?
Either way, hata kujipima
Mbona unajipima mtu wangu?
Si before muanze.
alafu akipatikana ako nayo alafu namtoa.
You.
Yeah.
But hiyo story ni tamu. Hiyo story.
Bro, kama hujaipima uko tu zile za hivi. Alafu happen wewe huna yako na utakula.
Do you know?
Eh?
Utakula. Hatutamkiss.
Ati ye
Yako nayo, wewe hauna.
No, anajua mali viatu zake aliweka.
Na ni saa 8 ya usiku tuseme, ama ama saa 7.
Anajua, no, watu wa Bolt na Uber wanafanya kazi 24 hours.
Kama wewe ndio ulimtumia fare, unataka aende wapi na Bolt?
Anakuja hapa, anakuja kufanya nini na ukimwi hapa kwangu?
Na anatoka huko Kirinyaga.
Umeimport mali kutoka all the way.
From Nanyuki.
Kutoka hata Nanyuki ni karibu hapa, anaweza enda kulala town na ngoje nini.
Kirinyaga.
Au umetoa demu huko Malindi. Yarudi tu. Atafute tu venye anarudi.
Ukambeg kwanza, ukambeg, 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 akatoka Malindi saa 7 ya mchana.
So no, it's either tuanze kulipia coffin mdogo mdogo ama tuendee test kits wholesale.
'Cause zitaisha kwa market, mtu wangu. They will be out of market.
So hapo kwako ndani ya nyumba huko tuna test kit kama thao.
Uko na laboratory.
So imagine.
Laboratory of test kits.
Uko paka na ARVs. Si ARVs, zinaitwa PrEP.
Inaitwa emergency pill.
Hadi kuna PrEP una
P2 ama si P2?
No, so kama hiyo case yenye umepima ukapata ako nayo, unaweka tu prep. Ni prep niyo pre ama post?
Hiyo ni after umekula ni una mess.
No, kuna post na kuna pre. Kuna pep na kuna prep. So unachagua, but I think hapo umeze tu pre, upige kama at least inaingia ikiosha.
Kuna PEP na PrEP. Na. Mi nisiwadanganya. Nikishajua kona.
Kuna risks you can't take as
Thank you. Thank you. Thank you.
Who is going to do that?
Thank you.
No, ukisha no.
Shit, man.
Kuna cha ukisha
Z, man.
Mshafika,
Ah, Z, Z,
zi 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 zi
ngoja.
Z, Z.
zi zi zi
Z.
Mshafika last minute.
zi zi.
Ah, hapana.
Hapana bwana. Toka hapo, tutoke hapo.
No.
Hata gari inaangukaka mwisho wa reli. Hapo hapo tu na gari napata accident.
No, ushaona na mlisha prepare.
Bro.
So what you do is not post. Post unajua haujui kama itafanya kazi. So
Ah, Z.
Hata pre. Hata
unameza
Ah.
pre. Zi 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 zi.
Si wewe ndio umesema pa anajua place viatu zake ziko. Bwana.
Pala hakuna kunegotiate pale.
Uliza kiatu.
Inaingia kama inaosha.
Ah, zi.
Unameza tu pre.
Ah, true story.
Unless nyi wote mkutane mko nayo. Now that one is it's okay.
Unaona, that is the most dangerous one.
But unajua,
No, but hiyo mtakea. Juu sasa already mko nayo, who's going to wanasemangi hiyo ni ndio mta na mwingine ni
Unaweza pata mtu mmoja ni carrier. So wewe anakuongezea tu.
Shuko nayo.
No, okay, unajua carriers live long.
They don't detect.
Juu ako nayo but haimsumbui kwa mwili sana. Juu
Haionyeshi pia.
Yana distribute.
yeye ni carrier. Sasa imagine wewe nini HIV AIDS yako ilikuwa HIV AIDS Kariobangi. So unaongezewa HIV AIDS Dandora.
Dandora.
So una mix Dandora na unatoa ile mtaa yake na timu inaitwa aje?
Unaongezewa Kayole na Kariobangi. Kasabuni.
Kasabuni, unatoa Kasabuni.
Bana, oh, guys, if you want to read the constitution, achana mambo ya kupima before.
No, but usicho eri ikose tu kwa.
What you do, tumia protection.
Full stop.
Haiko. Hiyo sisua imeenda na you said.
Serious?
Ile oh, ile ay.
Surely kwaga ya United States of nini?
Hey. Hata before tuendelee nitasahau hii story. Nishaenda kusoma constitution na shule, nikaambiwa huwezi soma constitution na kitu ya free na upatiwi. Full stop. Niliisha hivyo.
Sure ni ya you said, sure imeenda.
Hey.
So in case ukipata jamaa yako ako na shua, hiyo ime expire.
Expire.
Shua is no longer in use.
Guys, abstain till death. There's no abstain till marriage. Abstain till death, do your part.
So sahi,
Nimemaliza hiyo story.
Look who's talking. Look who's talking.
Abstain till death. Abstain till death, ndugu yangu. You will die, yo.
Abstain.
Oh.
Abstain.
Abstain till death do your part with.
Lakini unaenda jehanamu alafu unapata
So sahi you only have three options, I think. Anza kulipia coffin mdogo mdogo.
pole pole, lipa mdogo mdogo.
Enda ununue wholesale, enda Kemsa. No, ununua wholesale ya test kits.
Hii yako nakataa lakini juu sasa anybody unapata ako nao unamwambia
Laboratory
mwingine akuja ako nao unamwambia mwenye hana
chini ya kitanda yako ni ya whole laboratory.
Anakujangu unasikia hivi unasikia kidogo
One second.
I have some stuff.
unaweza fanya fanya hivi, unaweza fanya fanya good, uko sawa.
Ama
Kwani kuna ya kupima na mdomo, jamaa anasema hivi.
Kuna ya mdomo.
Si mate.
So inapima nini, mate?
Kuna ya sindano na kuna ya mdomo. Na ya mdomo ni expect kuliko ya sindano.
Why?
Sisi uko kidogo kwanza. But still ni trials bado.
Hebu sikia jamaa anauliza. Lakini another question ni hii immediately, hii inakuanga immediately, inakuanga si ulikuwa unasikianga VCT unapima alafu unarudi after 3 sijui months ama after how many days?
Mdomo sinajua tu ni ile ya corona, mtu wangu.
Ai, kwani hiyo ni ya Luove ndio juu hospitali ilikuwa huko Kiboswa.
Whatever is saying ni kwamba inafaa upime after 3 months.
Like ukipima saa hii, tuseme upime saa hii ukose. It's advisable the next time unapima ni after
3 months.
Iko after 3 months, si ndio?
3 months. Juu ni HIV ina develop in stages. So maybe uko nayo, eh?
Na haijaonekana.
Na ijaonekana. So it's advisable that ukipima saa hii upate uko negative. Nini, wait for another 3 months, then do what? Juu labda saa zingine we ni carrier. So ndio imeingia kwa mwili, so bado haionekani.
But wacha nikwambie, hiyo kitu unapima pima utaipata. Wewe pima tu. So kwa unamuuliza uko ama uko.
Juu another worst thing, hii generation yenye wako sahii, no offense, wenye wako mature sahii, the nini, 15 to 30, eh?
Wewe utaipata tu. Wewe pima tu.
Today majority of them unajua walizaliwa nayo. Juu the 15 to 30 ndio walizaliwa ile time ndio AIDS imefanya nini?
Imelipuka kulipuka.
Na hakuna dawa.
Imelipuka na bado hakuna dawa. Alafu kuna watu wengi bado hawakuwa hizo precautions za maybe niko nayo, nimepata mimba, nimezaa mtoi, so I need to take care of the, maybe nimezaa mtoi ako negative, so I need to take care of the kid this way. Hizo precautions bado hazikuwa hizo measures hazikuwa zimewekwa bado.
Unapigwa tu system ya kawaida.
Yeah, so walikuwa napiga tu system ya kawaida. So unapata majority of the 15 to 30 ladies we have today, some of them are quite a percentage wamezaliwa nayo.
Na unasema tununue kitu kikuja, no, go home.
So ako very healthy. Msichana ana metameta.
Shanda is standing.
Nyasi is nyasi. Kifua yake akifanya hivi.
Mabubu ya kudance.
Kuna song ya huko kwetu inaimbwa Sianda madongo tinda weyo kachi anowara. Nyash bigi bigi. Nimeacha mimi nimepata Mungu.
Heavy heavy. Unasema heavy heavy.
So imagine,
Hata kama unaona tu inatetemeka inamwagika.
Ina muodho, ini kumuodho ama ni
Unafunga tu macho.
those are the people we want to live with today in a generation where ARVs hakuna.
So una prefer ujue your status ama tu usijue?
No, we lipia tu coffin.
But it's good, eh? You should know your status.
Wacha story mingi.
It's good for keeping someone, other ladies safe.
So, mtu akiwa ile waiting area anasikianga aje ukiwa
You should know your status.
We enda ununue tu kit.
pale hapo kwa VCT umekaa pale na unangoja.
Why you see, this guy was talking about self-kit. You measure yourself.
Hauna ile 500, VCT ni free.
See, you go there and wait then if you want free things. It's free, you expect free things to be given you after 1 minute.
Sasa uko pale hapo nasa napita unasikia tu
Ati kijana.
Ni wewe.
Au umepata dem yako?
Kijana, mbona hujagonga mlango?
No, umepata.
Jipange kwenye foleni moja moja kuinua mlango.
Moja moja ndio mpango. Ondoa shaka, tiba hitaji haraka.
Ama upate umeenda VCT na unapata dem yako na jamaa yake pia wamekuja VCT.
Man.
I'm very sorry. Umeathirika.
Ni kweli umeathirika. Vipimo vinaonyesha ni kweli umeathirika. Kula vizuri meza. You know, Arrival is talking about something.
Avuta pumzi.
Like hiyo ni Mighty King Kong.
Yeah, no, hii ilikuwa Logombas.
So nani hiyo ni
Usimwona amejaza nyumba.
oh, usidhani yako poa, usione ana mere meta.
Ukadhani amepoa. Ameremeta.
Meta ukadhani avuta pumzi.
Afuta pumzi.
But those guys, they were having a lot of good songs for society.
Ulikuwa unasema kitu.
But now siku hizi wasanii wanaimba tu nyash. Sexy body, show yourself.
Self.
What is that?
Ati mama keki, keki.
Hiyo ni nini?
Tam tam kama keki.
Sini keki.
Hiyo ni nini? They don't, you know what, wacha kitambo wasanii walikuwa kioo cha jamii. Siku hizi jamii ndio kioo ya wasanii.
Na nyash ndio kioo ya wasanii.
Nyasi na nyasi.
Unaona? Wasanii wanaimba tu nyash. Wacha bwana, kitambo unasikia Longombas wanaimba nyimbo ya kuhamasisha jamii.
Si mwana
Princess Julie anaimba wimbo ya kuhamasisha jamii.
Merimela kipenzi.
Merimela anapiga story.
Rafiki ya karibu.
Tangu wako zamani ye.
Tangu hapo zamani. Hey.
Tulipoanza shule tulikuwa watoto, tulikuwa tunapendana he. Like unapata msanii anaimba kitu na make sense. But sasa hivi wasanii man, style up.
Pombe, nyasi.
Ni pombe nyash tu wote kitu anaimba. Yani wasanii, I'm done with artist. Now, Arrival was talking about something very, very important.
The Duke of Rusinga.
And we should have this thing and gazette it in the public address.
Tunaweka. This is due to public demand.
Sawa. Umeenda kupima VCT. Like wewe unasema I'm a man, nimepiga piga mambo zangu mingi.
Na sweat sana.
Sawa?
Siku hizi na sweat.
Nikaamua siku hizi na sweat sana. Acha nini nipime VCT, sawa? Na unasema sina.
Wewe peke yako unaona come to that agreement.
Sawa?
Wanaume wengi wanaonanga VCT ni amepelekwa na ni vita.
No, unaamua unajua ni kama kwenda
Zi. Unajishuku. You don't trust yourself.
Oh, ulikula simu.
ni kama kwenda
Ni kama ile siku jamaa alikuwa anasema nanyonga na CD. You don't trust yourself.
Ni kama nini ukienda kujipima STI. Ni maji ya hujakunywa vizuri siku mzima.
Lakini uko tu na uligonga mahali.
Lakini unaenda But deep down ni maji ya hujakunywa vizuri.
Haujakunywa, So
Alafu unajua hizo effects zinakujanga after uligonga mahali penye ulikuwa unashukungu, alafu unasikia siko sawa.
Umetembea kwa jua, ni maji ya hujakunywa vizuri.
Uko dehydrated.
So as a man ama as a lady Una sweat sana, alafu unaamua umekosa tuso because hali pia si rahisi.
Una sweat sana.
Wanasema oh, must go, but hali pia si
Nasema, No, he's
Yeah, but the economies karibu dunia mzima.
rahisi.
Hata ndio maana USA wana cut so many funding. Economies are struggling, yeah.
There's no funding, there's no
There's no money.
So he's staying. Yeah, we love our president.
Sawa, he's staying, he's not going in.
Very important. Yeah.
Yeah, he's staying.
Hata Raila juzi alisema he's going where?
Where?
Then what next?
So ni must stay.
Sasa nenda wapi?
He must stay.
Yeah, must stay.
Yeah.
So must stay. Watu wanasema oh, uchumi ni mbaya. Umekosa tuso ama 5 so ya kununua test kit. Unasema sinaishi hapa karibu na Mbagathi. Sinipige tu ikona hapa niende nipimwe free free.
Free.
Sawa?
Nilikula mahali sisikii vizuri.
Sawa? We umefika umekaa. Alafu dem yako na boys wake wameshikana mkono.
Wanakuja testing pia.
Aja uko kwa next room. Aja hizo wanawekaka tent. So you can hear what someone is saying this side. Watu hawajaanza kuwa cancelled.
Wako kwa line. Unasikia dem yako anaitwa next.
Like unasikia wakiandika majina. Nana, mimi naitwa
Siprosa Wenja.
Siprosa Atieno. Na sauti sounds like my girlfriend, man. Unasema majina they look together, majina zinafanana.
Nimeanza kuhallucinate juu.
Sawa? Wanasema sawa, ingieni kwa hiyo room ne? Where you are, wanakuja wanakaa mbele yako.
Ndio.
And like and
Na unasikia wanaitwa next. Unakutana na dem yako kwa corridor, yeye ndio next.
so since wewe unasubiri results, wao ndio wamefika wapimwe.
Unatoka anaingia.
Then jamaa wa kuwapima wanauliza, are you guys couples? Yes, we are together.
We are together.
Man, umeenda kupima VCT, dem yako anakuja na boys wake kupima VCT.
Ama
Sasa si wewe ndio alikula nini akajishuku?
unaambiwa nini, enda uite au next.
Hey, by the way. Alafu nawapata. Wameshika.
Sasa hiyo
Si tumewapata wamekaa vile mmekaa.
Sasa hiyo wameshikana hivi wana
Wameshikana.
si moral support.
Na wanakula mpaka watermelon.
Sinakwambia alikula wewe akashuku. Sasa ndio amepeleka boys wako original sawa akapima.
But do you know the joy of kwenda VCT kupimwa na dem alafu inatoka negative?
Both of you.
No, nurse ni amekupima.
Yako inatoka negative.
Na umeenda hapo solo, man solo.
So unaweza katia.
Ndume.
Na alafu nurse ni dem.
Ndume tuwili. Ni ndume kuwili.
Okay, so unaweza katia.
Umeenda hapo ndume kuwili. Nurse ameketi hapo opposite side of the desk.
Hata unaweza katia na sasa uko na confidence.
Hiyo wakati nini ndio utoe hiyo chills, usisweat sana. Wakati hiyo maji inatirimuka kwa hizo vitu mbili. Nurse anarusha joke moja, unarusha joke mbili tatu.
You get to know each other.
You're trying to be funny.
You get to know each other.
Ukihesitate, Kuangalia ukirusarusa macho kuangalia hiyo kitu Inaendelea aje?
Kitu inaendelea aje huko? Mkuu, how far?
Alafu anakuambia sasa hebu angalia. Then unaangalia hivi unaona imechapa Umechapa tick moja, alafu mnamuonyesha hivi ni moja tu na nurse ndio huko
Anauliza umeona lines ngapi? One for the road. Ambia, nurse, can you also give me one for the road?
Do
Because
I had the baddest experience.
Huh?
Si ya AIDS.
Jamaa anaga
Ya kaswende.
Oh, bana, wewe unashikwa tu na ugonjwa tu dangerous.
Ni
Nurse, ilikuwa a while back, nurse ndo alinipima.
30,000.
Sema nurse ni mwanaume. Sema nurse dem.
Dem, dem, dem.
Nurse toto.
Describe.
Sasa mi nilienda.
Describe.
Hivyo tu venye ulisema, siku moja unasikia, ai, siku moja unalala mzuri, asubuhi unaenda unakojoa unasikia kamwasho kenye si kawaida.
Description.
Unasema hii si kukunywa maji labda. Unaenda unawekelea 1 liter ya maji mchana.
Unakunywa Jagu mzima.
Jagu mzima. Tu unakojoa unasikia hii feeling bado iko the same.
Bado.
Niko na insurance, si ndio? Acha niingie hapa niangalie.
Watu wako na insurance hii Nairobi.
Na wana death insurance.
Naona
Unapata bana, watu ni wafala hii.
ako na insurance ya
Mtu ako na health insurance na ana death
Bro,
Ako na insurance ya
insurance.
niko na health insurance.
kaswende.
Sasa mimi naingia pale naambia nikapata doctor mrembo bwana. Hey, doctor ule madamu ameweza. Mwambia na feel yellow yellow pale.
Kifua imewekwa vizuri. Nyasi imewekwa vizuri.
Na anavaa anakuangalia hapa juu ya miwani hivi.
Ah, hebu niambie kifua ilikuwa aje?
Amebeba chuma.
Mawuwuwu ya kudance.
Unajua ukipata kifua inalala mattress.
Unafanya. Hey, ile ilikuwa saa 9 iko. Ilikuwa saa 9.
Unapeleka huyo jamaa mbali. Continue na story.
Follow me. Niko kwa line. Niko kwa line. Ama Jesus
Unapeleka huyo jamaa Vietnam.
Nitoke kwa nurse.
Toka kwa nurse. Hizo hospitali unaingianga pale unaambia kwanza ingia hapa tukupime blood pressure. Wanakuwekelea kale ka kitu hapa ka telescope, kanaitwa ka telescope.
Hiyo.
Wanakuwekelea.
Pyrethrum.
Hiyo ya kusikia, alafu anaweka kwa masikio.
Anaweka kwa masikio. Sasa unajua ule si hata daktari mwenye, sasa wanakuanga sasa hao ni wale wa KMTC ndio wanafanyanga ile kazi.
Hiyo ni earphone.
Unawekelewa hapa, wanakuambia weka hapa wakupime pressure. Kwambia uko sawa, pressure iko sawa, umetulia. Unaambia sasa shida nini? Unaambia atakuwa hapa daktari aniangalie kidogo. Wanaandika jina yako kwa kompyuta pale, wanaambia aenda kaa pale kidogo, unasikia unaitwa, hey, the Duke of Home Pub. Kuja. Unapata daktari kuangalia hapa kwa miwani, unasikia aje? Ambia daktari, siku kama 4 tano naamka na kojoa, nasikia mwasho mwasho hapa kule, sisikii vizuri. Okay. Sasa baada aniambie niende nichukue sample nimletee, akaniambia unaona nini kitoka toka? Nikamwambia naona ikitoka toka moja mbili. Akaniambia hebu fungua suruali nione.
Aliona.
Na ni asubuhi kako hivi kamefanya hivi kwa kona. Unajua ni asubuhi kuna baridi.
Ako shy. Anajificha kwa kona kama
Kama ndumekuwili.
Bro, nilihesitate kutoa nguo.
Sasa alikuwa anataka kuona.
Sasa ndio nikaamua tu sasa nitafanya nini juu asiponisaidia hakuna mtu mwingine atanisaidia. Juu sorry nishafika pale.
Alishika hivi.
Si alishika bwana,
Haukusimama.
akachukua. Sasa unasimama wapi? Hapo unajua unaweza kutoa mwambia ati haikwangi hivyo, ni venye niko na stress.
It's malfunctioning. Warning. Malfunctioning.
Haikwangi hivyo, ni venye niko na stress.
Bwana, acha nikwambie, that thing should be active 48 hours a day.
48 hours angoa.
A day. Whether you are stressed or you are dying.
Ah, baba.
No wonder ananyoka na CD.
Akachukua sample, akaenda
Ya hiyo hapo. Okay. Alishika tu vizuri.
Kwani it was that dangerous?
It was that Si ndio, hii kitu ilikuwa inaharibika bwana.
Alishika tu vizuri.
Hii kesi ilikuwa inakuwa serious. Acha shida nishaingia.
Hapo nishaingia Dr. Google. Nishaweka signs and symptoms.
Ile inaitwa starehe imeniweka matatani. Kwa sasa milango yangu duniani.
Dr. Google ananiambia nikikaa another one month itakulika ianguke chini. Ama a few weeks hivi inaweza kulika ya.
Hiyo ni Pate. Alisikiza Pate.
Niko pale, if you see it removing some, akaenda akapima. Mimi niko
Amesikiza Patel.
ajua after niambie nitoe longi, sikuongea tena. Sasa nitasema sasa niambie unaongea nuko na kitu kadogo bwana. Nilinyamaza. Nilikuwa humble hivi.
Pin drop silence.
Hivi. Hivi. Hata Ruto angepita bwana, mnasimamanga mkiheshimu rais, mimi ningebaki tu hivi.
No, mimi swali yangu ni aligusa lakini hivyo.
Si ndio sasa angefaa. Si alivaa zile gloves.
Malfunctioning.
Alivaa zile gloves zake akachukua. So
Mimi as long as imenusa opposite.
Hello, salute officer. Salute officer.
kile kukua huko. Kile kukua huko. Akaenda akapima akakuja. Akaniambia, he, naona hapo uko na grade 1 ya kaswende.
Grade 1.
Grade 1.
Hey, danger.
Pure.
Thy father, thy kaswende.
Pure. Pure. Hiyo ni grade 1.
Hey, you are dying, mtu wangu.
Sasa
Wangekata tu, at least wasichana wetu wangekuwa na amani.
hapo nikaanza kujitetea. Unajua nimeanza aje? Unajua nilisikia nilikuwa college hapa nikaanza tu. Hawa wasichana unampenda, unampea roho, unakuwa faithful. Kumbe anaona kucheat, alafu anakuja anakuambukiza STIs. So, nimeshika moto.
Wewe uko hapo faithful na msichana kazi yake ni kukupea tu kaswende.
Nakwambia, so nimeshika moto kwa hiyo.
Na unajua hiyo si kaswende imekula mara moja.
Yaani mara mingi. Sasa shida yangu ya kula moto hata si ati niko na kaswende. Nakula moto juu na Dr. Mrembo ameona kakitu kako kama kamelala.
Na kamejificha kwa kona, ako very shy.
Nakula moto ndio ni cover up ile story, ndio asahau ile story nyingine ya kukua shy, ndio ashike hii story.
Ya kukua shy.
Bro, unajua hapo nikaambia, unajua nakuwa sindano tatu
Huh?
Kwa wapi? Inadungwa wapi?
ya kaswende. Si kwa nini tu ya kawaida.
Inadungwa wapi? Kwa matako. Okay.
Alafu
Ulipangusa matako vizuri hiyo siku?
unapatiwa dawa. No, ilikuwa imeparara. Unajua sipakangi mafuta, so aliona kama imeparara kidogo.
So inadungwa katikati pale.
Hapana, si ni sindano ya kawaida bwana.
Oh. Mimi sijaidungwa sindano.
Lakini mimi sikudungwa.
Nadungwa tu hii hapa.
Lakini mimi sikudungwa tatu.
Wao si huko imejaa nywele, hawezi dhubutu kudunga yako.
Mimi nilidungwa double dose.
Hawataona mahali pa kudunga.
6 na nikapatiwa dawa zingine za kuongeza juu nilikuwa naambiwa ni grade 1.
Hey baba, nipite
Yangu si grade ya kawaida.
Kwani ulikula nini?
Sijui nilikula nini.
nimalize mwendo salama.
Ulikula nini?
Yesu nipatie nguvu.
Nakwambia hata sasa nikipatana na huo nurse mimi sijui hata juu naweza muangalia aje.
Azi, naambia tu si ulishaona.
No, mimi as long as imenusa, hata kama niko kwa shida. Kisa nusa opposite. Ai, nasa angeipata kama inamwangalia hadi ajiambia siwaambie itulie.
Sasa si angenipea tu hiyo nini niende kuchukua sample. Sasa niambie bro.
Si wewe ndio ulikuwa unamwambia so unataka tibu kitu ajui.
Unataka tibu kitu aoni.
Lazima aone.
Ndio achukue sample mahali ana. Oh, hata mistake ni sikufanya. Ile siku nilipoa ningeenda kumwambia nimepoa tunaweza
But aliona ni ndogo.
aliona ni ndogo. Oh, so ingekuwa kubwa angechukua paka namba yangu, si ndio?
True story.
Weird. Hizi experiences tunaona nazo kwa
Pole sana. Wewe ulituangusha. Mbele ya female nurse vile unakuwaga umeiva.
Na anakuwa shy.
light skin.
Unakuwa shy, unajificha kwa kona.
Nyashi iko sawa.
Na mimi kifua,
You are a disgrace to
Na kifua mawuwuwu
nalia tu kifua.
You are a disgrace to the Luo nation.
ya kudance. Usiona nyashi anavaa ile robe yao
Bwana wewe hujui
You are a disgrace.
ya white.
watu wanapenda nyash, ma wewe hujui kifua bwana.
Alafu anakuambia na kuangalia alafu
Unajua nyash kubwa ikitembea tu kutoka hapa hadi hapa nini, hapa Globe Cinema.
Usichore hiyo picha kwa akili yangu msee. Sio kijamaa.
Hata ikioga bado unasikia tu.
Ah, usikue hivyo.
Bana, yani ushaifanya kitu ka regret.
Tutakuwa cancelled, boss.
Like umefanya like see, mimi I'm off the nyash.
Tutakuwa cancelled, boss.
True story, I'm off the nyash. I don't love nyash. I am celebrating size 7 months. I'm in celibacy.
Nasema jigi jigi heavy heavy.
I don't care about that. They shake them.
Wacha nikwambie, hiyo kubwa itembee hapa hadi hapa Mama Lucy nairudi, hata iende ikioga bado unasikia tu.
I don't do that.
But kifua.
I give up. The people I know. Guys, the people I know.
Now,